Wote na kwa roho yako yote. Mwamini Mungu wako. Sema Mungu unaweza. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kitu, kwa maana yeye yuko pamoja nami. Kumbe anajua tunapita, si ndio jamani? Alijua kupita kupo, lakini unapopita kwenye shida hizo, kwenye bonde la uvuli wa mauti huo, mwambie Mungu pamoja na mimi. Mwambie Mungu utanivusha. Giza lipo, lakini Bwana najua nitaona nuru mbele, kwa sababu wewe uko pamoja. Gongo lako na fimbo yako vinaniongoza. Unajitia moyo kwa Bwana, naye Bwana anasema yuko mtumishi wangu anapita mahali hapa, niko pamoja naye. Inawezekana anakupitisha uwe darasa kwa wengine. Wewe unafikiri tu anataka kukuangusha. Hakuangushi, anakuimarisha katika hilo. Haleluya. Lakini na kwa akili zako zote. Kuna watu wana akili sana, wana akili kiasi ambacho wanatamani kumsahau Mungu kwamba hawezi wala hajui. Kumbe hizo akili Mungu ametupa. Tumpende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu zote zile Mungu amekujalia. Kila mtu ana sehemu na ufahamu na akili aliyo nayo, lakini hiyo akili Mungu aliyokupa, mpende Bwana Mungu wako. Mwambie Mungu nakupenda, asante kunipa akili. Wengine hawana, ila mimi huyu ulionipa hii nakushukuru, nakupenda. Na kupitia hiyo akili na ufahamu Mungu aliyokupa, fungua maandiko, fungua maandiko, soma, jiongezee nguvu ya kumpenda Mungu. Haleluya. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa akili zako. Wengine wana nguvu hapa, wana nguvu za kwenda sehemu nyingine, lakini nguvu za kusema nitembee saa hizi nikanyage mwendo niende kanisani hawana. Hana muda huo, lakini ana nguvu. Ana nguvu za kwenda kulimia shambani, lakini kuja kuangalia mazingira nitaje hapo kanisani hana. Wana nguvu ya kufanya jambo lingine, lakini kufanya kazi ya hana. Kumbe tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote. Zionyesha kwamba huyu mtu ana nguvu. Kwa nini ana nguvu? Tumemuona kuna jambo alikopo pale alifanya hivi, alifanya hivi kwa Bwana. Haleluya. Lakini kwa nguvu tu ni pamoja pia. Sasa umempenda Bwana Mungu wako kwa nguvu. Kuna wakati mwingine kuna kushindwa, mwili kuchoka, mwili kukata tamaa. Mwambie Mungu nitie nguvu. Katika hili siwezi kushindwa, najua Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa sababu ni kwa nguvu zako zote na unamwamini Kristo, Mungu atakushindia. Haleluya. Tumpende Bwana Mungu wetu. Tunaambia hiyo ndio amri kuu, tena ndio amri ya kwanza ya kumpenda Mungu. Ndio amri kuu na ndio amri ya nini? Ya kwanza. Ukishika hii umemaliza kila kitu. Kuna mtu unayempenda unaweza kumfanyia vibaya. Mtu yote unayempenda, wengine wako tayari kufa kwa wale wanaowapenda. Mwingine yuko tayari kujinyima kwa yule anayempenda. Mwingine yuko tayari yeye kula kibaya lakini ampe kile kizuri kwa yule anayempenda. Nimewahi kusimulia hapa, sisi mama zetu kipindi cha nyuma, mboga za majani zilikuwa sio nyingi kama kipindi hiki. Zinaenda sana kwa msimu. Kipindi cha mvua ndio zinakuwa nyingi. Bustani bustani zamani zilikuwa sio nyingi sana. Kwa hiyo mama akipika kabuniani, kale kamboga kama maharage kale, yaani anatamani kale kamboga kama maharage aliko kapika apakue, alafu sema mpelekeni mama fulani. Yaani yeye anachokula kile kizuri, anatamani na mwenzie afanye nini? Ale. Yule mwenzie hajajua wala hajaona. Unampelekea mama fulani, unakuta ameandaa chakula chake kizuri tu kwa sisi watoto. Unakuta na nyama yake pembeni. Sogezeni huko, nini haka kamboga. Kwa nini wale watu wanapendana? Halikadhalika sisi wa Kristo tukipendana kama amri kuu ilivyo, kile kizuri unachokipata unatamani umshirikishe na mwenzio. Mpendwa, sijakuona kwenye ibada. Tuna ibada nzuri sana. Yaani umekosa vitu. Yaani mwalimu amefundisha moja mbili, mchungaji amefundisha moja mbili. Kile kizuri ulichokipata unatamani na mwenzio afanye nini? Akipate. Hiyo ni amri kuu, tena ni ya kwanza, kwa sababu unapeleka injili kwa nani? Kwa mtu mwingine. Haleluya. Mmoja tufungulie Marko 12:29 mpaka 31. Amina.
Na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pale pale kwenye nini? Kwenye upendo. Tunaangalia upendo. Tumesema kitenzi chake ni kupenda. Bado hapa wanaendelea kumuuliza Yesu. Hapa tunajibiwa katika 29 anasema, Yesu akajibu kwanza, ndiyo sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hatuna Mungu mwingine. Bwana Mungu wetu ni wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu Jehova. Haleluya. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Mwanzoni nilisema mnaelewa kwenye ile amri 10 zimegawanyika, ziko mbili. Sawa jamani? Juu inasisitiza sana kumpenda Bwana Mungu. Ukiendelea kusoma chini pale inasisitiza kupendana, mpaka inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hautamfanyia ubaya jirani. Sijaona mtu akijiibia yeye mwenyewe. Yaani mimi nimefua nguo, nimeanika kwenye kamba, alafu naichukua na nyata, naikunja, naiweka kabatini. Ni ngumu, sio jamani? Nachukua tu kwa uhuru. Na hela kwenye pochi, iko mfuko huu, naweza nikaimeshia mfuko huu, naweza tu huku nitoe, zimezidi kamfuko kadogo, nihamishe upande wa pili. Lakini sijiibii. Kwa hiyo kama hujiibii, jirani yako unampenda kama nafsi yako, hautamwibia. Huyu ni sawa na nafsi yangu, ni nafsi yangu, siwezi kumwibia. Utamwambia Bwana, unadondosha hiyo hela. Bwana, hii hela sio ya kwako, kwa sababu ya ule upendo ulio nayo. Umeshika amri ya kwanza, na ni rahisi mpaka ushike amri ya kwanza. Unajua huwezi ukaruka amri. Ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, utampenda jirani yako, kwa sababu chini huko tutasoma inasema huwezi kumpenda Mungu usiyemuona afu kampenda mwanadamu mwenzio. Kwa hiyo wa kwanza, amri ya kwanza ni kumpenda Mungu. Amri ya pili ni kupenda nini? Jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako, huwezi ukazini na mume wa mtu au na mke wa mtu. Yule jirani yako unamfahamu, unampenda, si ndio jamani? Unasema huyu ni kama, yani ni ndugu katika Kristo. Hata kama sio ndugu katika Kristo, ni jirani yangu. Hata kama Biblia inasema tusizini, nazinije na mtu, Biblia inakataa, si ndio jamani? Kwa hiyo unajikuta unakuwa na lile neno linakufundisha, unakuwa na nguvu ya ujasiri wa kuikataa dhambi. Maana dhambi inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama hutamuibia, pia hutazini naye, pia hutamtukana, pia hutafanya hivi. Vile vitu vyote vilivyo vibaya hutafanya navyo. Haleluya! Kwa sababu unampenda jirani yako kama nafsi yako. Kama kuna mtu amefunua waraka wa kwanza wa Yohana 4:8, yeyote yule, naona kule ndo wanafungua, niliomba wafungue. Amina.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: yeye asiyempenda hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Ndiyo. Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyempenda hakumjua nani? Mungu. Kwa maana Mungu ni nini? Ni upendo. Yeyote mwenye upendo ana Mungu. Ukiona mtu hana upendo, hana Mungu ndani yake. Si tumesoma hapa waraka na nini katika Yohana ile. Yeyote anayempenda Mungu anao upendo. Na ukiona sehemu yoyote yenye upendo, pana Mungu ndani yake. Ukagundua hilo sehemu haina upendo, pana mafarakano ndani yake. Kwa nini unapoona upendo unaona Mungu ndani yake? Penye upendo pana amani, penye upendo pana furaha, penye upendo pana kuvumilia. Kwa sababu upendo ni sehemu ya tunda la Roho. Yaani lile tunda la Roho na upendo humo ndani yake. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye upendo anakuwa na tunda la nini? La Roho, ile Galatia 5:22.
Kwa hiyo popote mtu anapoona watu hawa wana upendo. Utasikia wengine hawaoni sawa sawa upendo, wanasema hao watu wana Mungu sana. Ukimuuliza vizuri unasema kwa nini wana Mungu? Unasema wanapendana, si ndio wapendwa? Yaani automatically hata wanandoa tu wa kawaida hawa. Ukiona wanandoa wameshikamana, wanapendana, wanafanya nini, mpaka watu wanauliza, utasikia hivi wanasali wapi wale? Yaani wanamuona Mungu kwenye maisha yenu kwa sababu ya ule nini? Ya ule upendo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, kanisa la Mungu, tuonyeshe upendo, tupendane sisi kwa sisi. Tukipendana hata wa mataifa watajua kwamba pale pana Mungu. Haleluya. Mmoja afungue waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Lakini mwingine afungue waraka wa kwanza wa Yohana 3:18. Nimepewa muda mfupi, tutamaliza muda sio mrefu. Jiandae maswali na michango.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24, neno la Mungu linasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa kudumu woga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ataona pendo la Mungu ndani yenu kwa kuona lile pendo linavyotoa harufu njema, kwa sababu sisi tunakaa ndani yake Yesu. Mungu mwenyewe ni nani? Ni pendo. Kwa hiyo tunapoendelea kuishi katika pendo, watu wataona, watu watajua kwamba pale pana Mungu, kwa sababu Mungu ndiye pendo. Yaani mimi wananinyanyasa we limu hili lote hilo, si ndio jamani? Yaani mwingine hata kusema huwezi, si ndio jamani? Matendo yanaonekana. Yaani kwamba jamani huyu anaonekana mume wake anampenda kweli. Yaani kanunulia na kitenge kipya, si ndio jamani? Yeye huko huyo anajijua yeye. Kwa hiyo vitu vingine watu wanataka kuliona kanisa la Mungu kwa matendo. Hawataki kuliona kanisa la Mungu kwa maneno maneno. Sisi kanisa letu tunapendana. Oh, tunapendana. Yaani sisi kanisa letu liko vizuri. Ikifika kwenye matendo hatupo. Lakini kwenye kuongea huko tuko vizuri. Lakini kumbe ni kanisa lenye imani na matendo, lenye upendo wa kutenda. Tumesema neno imani kitenzi chake, neno upendo kitenzi chake ni nini? Ni kupenda. Kwa hiyo unapopenda, pendo linatokea. Linapotokea, yani kwenye pendo kule kila mtu analiona. Kwenye kupenda wakati mwingine mtu anaweza asione. Moyo wako unasema nampenda fulani, yaani nampenda kweli. Lakini ukifanya kitendo sasa, kile unasema hawale wanapendana. Tumeona pendo ndani yao. Kama kuna mtu ana swali au ana mchango, tusimalizie kwa hivyo. Kama una kuongezea. Unafikiri kwa nini somo la upendo ni zuri kufundishana? Niulize mimi.
Tunda la Roho sawa sawa na Wagalatia 5:22.
Yes. Na mbili.
Utajua huyu mtu anasema ameokoka, huyu mtu anaimba kwaya, huyu mtu ni mwana praise, huyu mtu ni mwalimu anafundisha neno la Mungu, kama tunda hilo liko ndani yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwa ufupi, ili na wengine waendelee kuchangia hapo. Nashukuru sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachoona mwalimu ni kwamba kama alivyosema hapa Yesu kwamba amri ya upendo ndiyo kuu na ndiyo ya kwanza, alafu ndiyo iliyotimiza neno lote katika Biblia. Ukimpenda Mungu kutenda dhambi huwezi. Ukimpenda Mungu huwezi kumchukia jirani yako. Kwa hiyo unakuta yani maneno yote ya kwenye Bible yametimilika kwenye nini? Kwenye upendo. Ukimpenda tu Mungu, lazima jirani umpende. Hiyo yani upende usipende, ni lazima umpende. Kama hutaki wokovu acha. Kama huna upendo utasemaje nimeokoka? Na watu wanatutambua kwa nini? Kwa upendo. Tunapowatendea mema na sisi tunapotendeana mema, ndipo wanajua kwamba watu wameokoka. Lakini kama hatuna upendo, bado wokovu hamna, kwa sababu wokovu uko ndani ya upendo.
Yes.
Amen.
Amina. Anaweza katambuaje kwamba hili kanisa lina upendo? Si ndio wapendwa? Kwamba hii nyumba, hii familia, hiki kijiji kina upendo. Sasa tumeambiwa ndio amri kuu. Unapojibu kama unakujazia hapo utajazia. Mwalimu, ulinyosha Mwakakilo.
Eneo umeligusia, nimependezwa nalo sana juu ya huo tu hata upendo, kwamba kuna muda tunakuwa na unafiki kwenye upendo. Mwenzako yuko katika shida, yuko katika matatizo, huna hata moyo wa huruma, hata ile chembe haipo, wewe ni mkavu, yani huumii, hata angepata matatizo kiasi gani, inakuwa ni upendo wa kinafiki. Na nitaka nigusie pia kwenye ile anayosema amri ya pili, upende jirani yako kama nafsi yako. Muda mwingine hii imetafsiriwa kwamba jirani tu ni yule niliye karibu naye. Mfano hapa niko karibu na ndugu yangu Maipopo hapa. Haimaanishi huyu tu ndo jirani yangu au nyumbani kwangu yule niliyepakana naye. Sidhani kama ni hivyo, kwa sababu Kristo alitolea mfano juu ya yule aliyepigwa na wanyang'anyi akajeruhiwa, akaja kuhani akapita kando. Kuhani ni mtumishi wa Mungu kabisa, akaja Mlawi naye mwanasheria akapita kando, lakini Msamaria ambaye mataifa, mtu ambaye hajui hata dini, akamhurumia yule aliyejeruhiwa.
Yes, mataifa. Yes.
Yaani muda fulani aliyavaa yale maumivu kama ni ya kwake au ya mtoto wake, akamhurumia na kumsaidia. Mantiki yangu ni nini? Kwamba tuondoe tu nadharia ya ujirani kwa namna ya mipaka, kwa namna ya mtu naye kaa naye. Kumbe mtu mwenye mahitaji, kwa sababu Yesu pale alimaliza kwa kusema kati ya hawa ni nani jirani yake? Yule mwanasheria akasema ni huyu aliyemsaidia. Kwa hiyo wako ndugu zetu, wako jamaa zetu, wako raia wa Tanzania wenzetu, wako katika dhiki na mateso mengi sana. Wengine hawajiwezi chochote. Muda mwingine tumejiangalia sisi tu. Kwa hiyo upendo utanuliwe zaidi, usiwe na mipaka, usiwe tu na sababu na vigezo fulani fulani. Nashukuru, ndo nitaka nichangie sana.
Amina. Utatambuaje eneo lenye upendo? Nyumbani kwetu, nyumbani kwenu, kanisani kwetu, kijijini kwetu. Yaani ukafurahia ukasema wow, hii familia ina upendo, hili kanisa lina upendo. Unaweza ukatambuaje mazingira hayo? Nini kinachokuonyesha kwamba nikifika Baptist Ilomba wana upendo? Hamna. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza wakatambua kwa kushikamana sisi kwa sisi. Kwa mfano, tumeweza kukutana na matatizo mengi ya msiba. Pale wanapoona mko kwa pamoja, mnafanya jambo moja kwa Mungu, wanasema ili kanisa lina upendo. Kwa hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na ushirikiano, si ndio jamani? Kwa hiyo kumbe ushirikiano ndani yake kuna nini? Tunapokuwa na umoja, kumbe ndani ya umoja kuna nini? Kumbe mnapofanya vitu mamoja, mnaponia mamoja, watu wataona upendo ndani. Kwa hiyo Mungu atusaidie hiki kichwa cha Bwana kiongea mwenzetu hapa kionekane kwenye maisha yetu. Kwa hiyo watu hawatatusikia tu mtaani tunasema yaani sisi tunapendana, yaani wataona kwa nini? Kwa matendo. Haleluya. Ulinyosha Thompson?
Bwana Yesu asifiwe. Hapa na familia nzima walishuhudia upendo wa Bwana Ilomba kipindi kile alipopata ajali na jinsi ambavyo kanisa lilihangaika kwa ajili yake. Ule ndio upendo ambao unaonekana moja kwa moja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mkono ukiumia, mguu unajisikia tabu, sikio linajisikia vibaya. Umewahi kuona ukiumia hata kakidole kamwishoni kakenye kaukucha, mwili wote unafanya, si ndio jamani? Yaani unaathirika. Alafu kakucha kameumia, alafu mtu ananiambia, vipi mama mchungaji unaumwa? Si niko hivi eh? Huyu amejuaje? Kwani naumwa sura? Sinaumwa kakidole. Kumbe kanisa mwenzetu mmoja akipata shida, kanisa zima linastuka. Nyewe mnaenda wapi? Tunaenda Nzovwe nini? Mchungaji amepata shida. Ni jana nilitandao wengine. Asema kwa sababu hatuwezi kunyanyuka hivi wote, si ndio? Sisi tunaenda Jumatatu, wengine tunaenda Jumatano, wengine tunaenda Jumamosi. Tunaowakuta kule Nzovwe wanaoingia na kutoka wanagundua kitu. Nimewahi kuwasimulia siku moja hapa, sijajua sijawahi kusimulia. Nilipofiwa na mama mkwe wangu, ni miaka nilikuwa nakaa hapa jirani, ila yeye alikuwa anakaa huko. Sasa wanapotutembelea wale ndugu, majamaa na rafiki, tulikaa karibu mwezi mzima tuko pale nyumbani. Watu wanakuja, unapomshika kikapu unamsindikiza, unakuja. Walikuja wamama wenyeji, wakasema watu nini? Mna upendo na mna ndugu zenu nini? Kwa sababu sisi huku tulikuwa kama wageni. Kwa hiyo tumetoka kwenye Kuondoka. Mnashangaa Yesu kutoka wapi kijijini, mnakaa nao siku mbili tatu. Majirani sio, mimi ndo nilisafiri nimerudi nimesikia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu wanatamani kuona upendo wetu kwa matendo. Kwa maneno ipo, tunasema huo nakupenda ubarikiwe. Unasema unapomwambia mtu nakupenda, naye anajisikia vizuri. Unapopongeza mwenzio, anajua kumbe kuna watu wanaonipenda, si ndio jamani? Lakini kupenda tu kwa maneno, mkono mtupu haulambwi, si ndio pendwa? Mpende sasa na kumwonyeshea upendo, ukaribu nao, kama vile tumetolea mfano Mwakasege alipata shida hapa, walikuja ndugu, waliona ule upendo ulio ndani yetu. Sio Mwakasege tu, watu wengi wamesimama hapa. Watu wengi tumesimama hapa, si ndio jamani? Sasa mimi mje nawashukuru sana, 1 2 3, nilipata hivi, ilikuwa hivi, nimeona upendo wenu. Huo ndio tunaotaka, ule unaoonekana kwa matendo, lakini sio mdomo mdomo tu, tunakupenda bwana, tuko mbali na upeo wa mnara, hapana. Haleluya. Wa mwisho naona vijana wanaingia. Amina Mwanyangala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitaka niongeze kwamba upendo unaanzia zaidi maisha yetu ya mtaani, yale maisha tunayoyaishi. Usiseme kwamba kwa sababu huyu ni Mkristo mwenzangu ndio nimpende zaidi, huyu kwa sababu yeye sio Mkristo, huyu hapana, siwezi nikashirikiana naye. Kuna wengine hata kwenye vyama vya ubalozi hawamo, japokuwa kila mtu na vile anavyochukulia. Kwa hiyo tunaanzia mtaani, yaani vile mtu unavyoishi naye mtaani, unavyoshirikiana na jamii inayokuzunguka mtaani, upendo unaanzia huko. Kwa hiyo wale watu watakuona yule mtu ni wa kanisani, anaendaga kuabudu sehemu fulani, kwa lile kanisa kumbe lina tabia hii. Kwa hiyo yale maisha unayoyaishi mtaani ndio sura halisi unayoionyesha ya mahali unapoabudu. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kushuhudia.
Amen.